Basi Mungu amependezwa tukutane tena katika ushirika huu wa Africa Repent. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Acha tufungue kwa maombi, alafu tuangalie kitabu cha Ayubu ambao ni Job 41. Tutaiangalia yote katika utaratibu venye Roho Mungu atatuongoza ili tuzidi kuangalia mioyo yetu kupitia kile ambacho Mungu ameandika katika kitabu chake. Nizidi kutafuta moyo wangu, uzidi kutafuta moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So, acha tuamini tuombe. Nakushukuru wewe Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Mtakatifu, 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 mwenye nguvu, uliyekuwa, utakayekuwa na utakayekuwa siku zote Bwana. Mungu, tunaomba kupitia jina la mwanaye ambaye ni Kristo Yesu. Mungu, tunapoanza mafundisho haya Bwana, naomba rehema yako na neema yako Mtakatifu wa Israeli Bwana. Nenda ukatufungue macho Bwana ya kiroho, tuweze kuona mioyo yetu, asili yetu Bwana, kupitia neno hili la Ayubu 41 Bwana. Nenda ukatuweke chini Mtakatifu wa Israeli. Wacha neno lako Bwana likafanye x-ray ndani ya mioyo yetu Bwana, ili tupate kuona kile ambacho Bwana hatujawahi kukiona kupitia neno lako Bwana, tupate toba ya ukamilifu Bwana, itakayotuongoza, itakayotusukuma Bwana katika lango ambalo ni ufalme wa mbinguni Bwana. Asante Mtakatifu wa Israeli, unasema mwanadamu Bwana hawezi kutubu ila tu kabla hajaona makosa yake Bwana. Nenda ukatuonyeshe vyote vilivyo ndani ya mioyo yetu Mtakatifu wa Israeli, kama vile ulivyosema katika kitabu cha Zephaniah 1 mstari wa 12 kwamba unatumia mshumaa Bwana kutafuta, kusearch Yerusalemu Bwana. Naomba neno hili lako Bwana ukasearch mioyo yetu Bwana, kila ambacho kinazuia nuru kuu ipate kuangaa upate kukitoa katika jina la Yesu Kristo Bwana. Asante Mtakatifu wa Israeli, nenda ukawe nasi, wacha Roho wako Bwana akateke nyara fikra zetu, mioyo yetu. Wacha hili neno liwe langu, liwe la wengine Bwana, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu tumeomba na tukiamini. Amen. Sawa sawa. Kabla tusome Ayubu 41, ningependa tuangalie Zephaniah. Zephaniah 1 mstari wake ukiwa ni wa 12. Zephaniah 1 ukifika tafadhali tunaweza kusoma.
Zephaniah 1 mstari wake wa 12 tutasoma kwa uwezo wa Mungu. Wakati huo nitasaka mji wa Yerusalemu kwa taa.
Wakati huo Mungu anasema atasaka mji wa Yerusalemu. Mungu atasaka, Mungu atafanya msako. Mungu anafanya msako na taa. Biblia ya Kimombo inasema candle. Mungu anafanya msako, Mungu anafanya msako. Anatafuta nini? Kuna kitu Mungu anatafuta. Hata kwa maandiko yake Mungu anasema andiko lake ni taa. Taa, neno lake ni taa. Taa inamaanisha neno linaposomwa, yafaa nitafute moyo wangu, utafute moyo wako. Mungu anasema I will search. Anatafuta. Anatafuta. So, niachilie moyo wangu, niweke moyo wangu, nimwambie Mungu tafuta. Mungu search moyo wangu. Nisijaribu kuweka mawazo yote hapo ndani. Nijitafute kwa ukamilifu na neno hili la Bwana. Na kuna kitu Mungu atakuonyesha, Mungu atanionyesha. Na kinionyesha nitaweza kukikiri na kutubu ni kuachana nayo na nizidi kusongezwa katika lango ambalo ni lango la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Na kuwaadhibu wale ambao wanakaa katika hali ya kuridhika,
Mungu anasema atawaadhibu. Atawaadhibu wale ambao wanakaa katika hali ya kuridhika. Je, niko katika hali ya kuridhika? Mahali nimesukumwa na Mungu, nimefika mahali nimeridhika. Mungu anasema atakuadhibu. Mungu anasema atatafuta moyo. Nani anaridhika katika haki? Nani anaridhika katika toba yake? Nani anaridhika? Hajapata wokovu wa kibibilia na bado anaridhika katika moyo. Mungu anasema atasearch huo moyo. Atasearch na ataona mahali umeridhika na atakuadhibu, ataniadhibu kama ni mimi. Endelea.
ambao ni kama divai iliyobaki kwenye machicha, ambao hudhani Bwana hatafanya lolote jema au mbaya.
Ambao ni kama divai iliyobaki katika machicha. Moyo huo kusema kwamba Mungu atafanya baya wala Mungu hatafanya zuri. Yaani hakuna kitu Mungu atafanya. Mimi niko tu. Mali niko natosheka, hakuna chochote. Hii ni kuchukua wepesi neno la Mungu. Hii ni wepesi sana neno la Mungu. Maanake Mungu akisema mahali pao watu ambao Kristo hajaumbwa ndani yao, Mungu akisema mahali pao ni katika ziwa la moto, hii inafaa inisumbue. Sifai kuwa hapa duniani, nafaa niwe katika ziwa la moto. Niko duniani illegal, kinyume na sheria ya neno la Bwana.
Mungu anasema mtu ambaye anakaa katika wepesi, wepesi, anasema atatafuta moyo wake na Mungu atamwadhibu. Wala ambao wako ndani ya Kristo, wepesi gani bado uko nao? Umetosheka ama unaendelea kusukuma nafsi nyingi ziokolewe? Waendelea kuomba, waendelea kuachilia maisha yako pia. Mungu anasema atasearch, atatafuta moyo wangu, atautafuta na moyo wako atautafuta. Asante. Hata tuangalie Ayubu 41. Ayubu 41. Ukifika unaweza kwanza mstari wa kwanza tafadhali.
Ayubu 41 mstari wake wa kwanza. Je, waweza kumvua Lewiathiana kwa ndoano ya samaki au kufunga ulimi wake kwa kamba?
Waweza rejelea tena hiyo Biblia yako.
Je, waweza kumvua Lewiathani kwa ndoano ya samaki?
Waweza kumvua
Lewiathani
Lewiathiani
kwa ndoano ya samaki
kwa ndoano ya samaki
au kufunga ulimi wake kwa kamba?
au kufunga ulimi wake kwa kamba? Waweza nisomea Biblia yako Petro?
Kitabu ni cha Ayubu 41 mstari wake ule wa kwanza, tusoma kwa uwezo wa Mungu katika jina la Yesu. Je, waweza wewe kumvua mamba kwa ndoano?
Je, waweza wewe kumvua mamba? Tumeandika mamba, tumeandika mamba. Yaongea kuhusiana na mnyama ambaye ni mamba. Mungu anaongea kuhusiana na moyo pia wa mwanadamu. Mungu anaweza ongea kuhusiana na kunguru, lakini akiongea sana kuhusiana na mwanadamu. Mungu anaongea kuhusiana na mbuzi na anaongea kuhusiana na kondoo katika Mathayo. Yesu aliongea kuhusiana na mbuzi na akaongea kuhusiana na kondoo, akiweka laini kwamba hakuna mtu atakuwa vuguvugu, hakuna mtu atakuwa katikati, hakuna middle ground. Kama uko nje ya safina, uko nje ya safina. Kama uko ndani ya safina, uko ndani ya safina. Hakuna middle ground katika neno la Mungu. Hakuna watu watakuwa mbingu ni tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hakuna watu watakuwa mbingu ya pili hapa katikati. Wako katika dhambi lakini hawajaingia patakatifu, lakini bado wako hapa. Hakuna kitu kama hiyo. Kama uko ndani ya safina, uko nje ya safina. Kama wewe si mbuzi, wewe ni kondoo. Na kama upatikani kwa kundi la kondoo, wapatikana katika kundi la mbuzi. So ni ujifahamu kama mbuzi na ufahamu inafaa ufanye nini kama mbuzi, ili Mungu akugeuze katika huzuni ya kiungu, toba na wokovu wa kibibilia, akufanye kondoo kupitia damu ya Yesu Kristo. So hakuna middle ground. Inaongea kuhusiana na mamba. Mungu anaongea kuhusiana na wanyama katika neno lake. So akiongea kuhusiana na kondoo na mbuzi ni sawa. Mbuzi, kuna watu watakuwa kama mbuzi, wapinga Kristo, watu ambao hawajaamini Injili ya Yesu Kristo, na kuna watu watakuwa kama kondoo, watu ambao wamemwamini Kristo, wametubu dhambi, wamemwamini Kristo, wanaishi maisha matakatifu, Kristo ameumbwa ndani yao, wamepitia ubatizo, imedhihirika imani yao ndani ya Kristo Yesu. Hao ni kondoo. So Mungu leo anatumia mamba. Waweza anza mwanzo tafadhali.
Kitabu ni cha Ayubu mlango wake 41 mstari wake wa kwanza. Soma kwa uwezo wa Mungu katika jina la Yesu. Je, waweza wewe kumvua mamba kwa ndoano au kuufunga ulimi wake kwa kamba?
Ya, huyu mamba ni nani? Huyu mamba ni wewe. Huyu mamba ni mimi. Tuangalie mioyo yetu. Mungu anaongea kuhusiana na mwamba. Focus kubwa ni moyo, moyo, moyo. Focus kubwa kabisa hapa pia. Tuangalie moyo, moyo. Hii ndio focus kubwa, aina ya moyo. So naamini hakutakuwa na maswali. Jina mamba ni la kibibilia, liko sawa katika Biblia. Focus kubwa tuangalie moyo. Nani anavua hapa? Nani anavua? Anaongea kuhusiana ndiye, unaweza kuvua moyo kama huu. Naweza kuvua moyo kama huu, kama moyo kama wa mamba. Naweza kuuvua. Nakumbuka Yesu ni seremala. Aliingia katika bahari, akapata wavuvi.
Yesu akavua wavuvi kutoka katika bahari, akamwambia njooni nitawafanya wavuvi wa watu, si ndio?
Watu.
So mvuvi inaongelea kuhusiana mvuvi yule ambaye anavua samaki, lakini walifanywa na Yesu wavuvi wa watu. Wachungaji ni wavuvi, si wa samaki, ni wavuvi wa watu.
Watu.
Kuvua nafsi, kuvua moyo, kuvua moyo kutoka ziwa la moto, kuvua moyo kutoka kwa dhambi na kuzileta kwa Yesu Kristo. So swali ni, watumishi wanaweza kuvua moyo kama huu wa mamba? So mimi nijiangalie moyo wangu, moyo wa mamba unafanana vipi? Je, Yesu Kristo anaweza kuvua moyo wangu kama wa mamba? Na niangalie sehemu gani inafanana na mamba katika moyo wangu ambao sijawahi kuiona, lakini kupitia neno la Mungu anasema nitasearch. Neno la Mungu nitafute, nijue ni sehemu hii, nikiri mbele za Bwana niachane nayo, nimpatie Bwana nafasi katika moyo. Umpe Mungu nafasi katika moyo, atende kazi kamilifu katika moyo wako. Hivyo ndio Mungu anasema mamba. Acha tuangalie kitabu cha somaji akienda haraka kidogo inaweza kuwa vizuri. Tuangalie Mathayo 4 mstari wa 17. Mathayo 4 mstari wa 17.
Mathayo 4 mstari wa 17. Tangu wakati huo
Tangu wakati huo
Yesu alianza kuhubiri akisema,
Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni
tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu anahubiri toba. Yesu anaenda kuvua. Yesu anaenda kuvua moyo wa Petro. Yesu anaenda kuvua moyo wa wanafunzi. Yesu anaanza kuhubiri toba. Mstari wa 18 tafadhali.
Yesu alipokuwa anatembea kando ya bahari ya Galilaya,
Yesu alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya akihubiri toba, aliona ndugu wawili.
aliwaona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro,
Aliona Simioni aitwaye Petro, Andrea ndugu yake,
Andrea ndugu yake, walikuwa wakizitupa nyavu zao baharini, kwa kuwa wao walikuwa wavuvi.
walikuwa wakitupa nyavu zao baharini kwa kuwa walikuwa wavuvi. Yesu anahubiri toba baharini. Yesu anahubiri toba, ameona Petro na Andrea. Andrea anafanya nini? Wanafanya kazi ya kuvua samaki. Mstari wa 19 tafadhali.
Yesu akawaambia,
Yesu akamwambia Andrea na Petro, njooni nifuateni, nami nitawafanya muwe wavuvi wa watu.
njooni nifuateni, nami nitawafanya mwe wavuvi wa watu.
Yesu anamwambia njooni Petro, njoo Andrea, nitawafanya wavuvi wa watu. Mungu anaongea kuhusiana na kitabu cha Ayubu 41. Anaongea kuhusiana na nyinyi watumishi. Watumishi mnaweza kuvua moyo kama huu, moyo wa mamba. Moyo wa mamba mnaweza kuuvua. Moyo wa nani huu? Huu moyo ni wangu. Huu moyo Mungu anataka uone ni wako. Andrea, Petro ambaye ni kanisa. Petro ni kanisa. Yesu anasema Petro, juu yako nitajenga kanisa langu, juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu. Petro ni kanisa, church. Na ndani ya church kuna watumishi ambao kuna Roho Mtakatifu na kazi yao ilikuwa na Mungu wavue mioyo kama ya mamba. Hivyo ndio Mungu anasema. Petro ni kanisa. Hii ni kanisa linaambiwa hivi, watumishi wanaambiwa hivi. Mimi niangalie moyo wangu, wewe uangalie moyo wako. Petro. Peter ndo kanisa. So Petro anaambiwa unaweza kuwa moyo kama huu. Watumishi wanaambiwa unaweza kuvua moyo kama huu wa mamba. Leviathan. Moyo wa mamba uko vipi? Moyo wangu uko vipi? Mbona nasikiza neno naendelea? Hii nuru haiangazi ipasavyo. Na maana kuna shida ndani ya moyo. Miaka miwili Injili ya Kristo Yesu, umetubu, umegeuka kwa kila kitu. Nini tena? Mwaka mmoja, miezi. Na tarehe ya Bwana anasema siku ya wokovu ni leo. Mungu asemi kesho, anasema today. Ukisikia neno usifanye moyo wako kuwa mgumu. Ina maana moyo wako na wangu tumekuwa kama wa mamba, na ndio maana Mungu anataka tuangalie ni nini kiko ndani ya moyo wetu. Mstari wa pili unaweza kusoma Ayubu 40, Ayubu 41, acha tulikuwa Ayubu 41 mstari wa pili.
Waweza kupitisha kamba puani mwake,
Waweza kupitisha kamba puani mwake? Hapa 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 kuweza pitishwa kamba kweli? Huwa ana pua mbili, ana pua ya hapa, samahani, ana pua ya hapa na pua ya hapa. So watumishi wanaona unaweza pitisha kamba katika hii pua ya huyu mamba
Au kutoboa taya lake kwa kulabu?
au kutoboa jino lake, jino ulitoboe. Endelea.
Mstari wa 3. Je, ataendelea kukuomba umhurumie?
Je, huyu mamba ataendelea kunyenyekea? Moyo wa mamba huwa unanyenyekea huruma. Moyo wa mamba unanyenyekea chini mbele za Bwana. Ambia Mungu nihurumie, Mungu nisamee kila wakati. Yaani naona hiyo hali kila wakati, nasikia mimi ni wa kunyenyekezwa, nasikia mimi ni wa kunyenyekezwa. Kama mimi si wa kunyenyekezwa ndani ya nje ya Kristo, ikiwa unavutwa ndani ya Kristo, kama unaendelea katika sanctification, kabla justification, Mungu akikuvuta kwa Yesu Kristo, inakuwa wewe wa kunyenyekezwa.
Atasema nawe maneno ya upole?
Atasema nawe maneno ya upole. Moyo huu hauwezi nyenyekea. Moyo huu hauna upole, hauna upole. Moyo ni kiasi kwamba unaweza onyeshwa kosa, lakini unaona hapana, siko sawa na kuonyeshwa hili kosa langu, niwache katika kosa langu. Mumeona walevi ukiwafanyia uinjilisti, anakwambia taja kila kitu, lakini usitaje pombe. Endelea kuhubiri pombe, kelele zinaanza. Ule ule moyo wa mamba ndio Mungu ananionyesha, na huo huo moyo uko ndani yangu na uko ndani yako. Uchunguze. Mtu akiwa anakuonyesha kosa kwa ukweli kabisa na bado hauko comfortable, moyo wa mamba huo uvue, uvue. Venye unaweza taka kumuonyesha mtu makosa kwa lisali moja, Mungu anataka uwe tayari kuonyeshwa makosa yako kwa masaa mawili. Venye unataka kumuonyesha mtu makosa ukifanya uinjilisti masaa matatu, Mungu anataka uwe tayari kukaa chini uonyeshe makosa na Mungu kwa masaa 6. Kama wewe sio, moyo wako na wangu ni wa mamba.
Amen.
Yafaa niwe tayari kama hapa lisali moja nitaenda, yafaa niwe tayari kukaa chini nionyeshe makosa yangu masaa mawili na niko comfortable kabisa, kwa haki. Kwa haki. Kama una huo moyo, moyo wako ni wa mamba. Na Kristo kuingia katika huo moyo lazima uonyeshe asili kwanza, uvunjwe katika toba na katika kukiri, Yesu aingie ndani. Yesu hawezi ingia katika moyo wa mamba, hawezi. Utakuwa tu karibu na lango, utakuwa tu karibu na lango kila wakati, kwa sababu kuna kitu ndani.
Mstari wa
Huruma. Huu moyo hauombi huruma kwa Mungu. Mungu akitaka ataniokoa. Mungu akitaka ataniokoa. Hii ni kejeli kubwa sana. Huu moyo utasema hivi. Na hilo neno linaweza toka kwako na kwangu. Kama umewahi kusema hiyo, uko tu endelea. Jua huo ni moyo wa mamba. Mungu akitaka. Mungu anataka siku zote kukuokoa. Yaani sawa na wajihesabia haki ama najihesabia haki, alafu nasema Mungu sasa wewe sasa. Mimi kazi yangu kuisha, wewe sasa Mungu. Hii ni kiburi kubwa sana. Mungu hakutenda dhambi, mimi na wewe tumetenda. Mungu hajazini, wewe umezini, mimi nimezini. Na nitakuwaje niseme Mungu ukitaka? Moyo wa mamba. Na wewe unaweza ona ni unyenyekevu, na nyenyekea. Hiyo si unyenyekevu, hiyo ni kiburi kikubwa. Haustahili hata wokovu, sistahili hata wokovu, sistahili hata kubatizwa, sistahili kuunganishwa pamoja na Yesu Kristo. Ni neema, ni huruma zake, ni chaguo lake, si chaguo lako ama langu. Inasema maskini ana chaguo. Beggar has no choice. Mimi na wewe ni beggars. Lakini moyo kama huu ni moyo wa mamba. Yule mwanamke hapo ana choice kwa Yesu Kristo. Yesu anamwambia hichi chakula cha watoto hakiwezi kwa mbwa. Anasema Bwana wangu, hata mbwa una makombo.
Amen.
Wewe mtu akwambie wewe mbwa huwezi kuokolewa, hautakosa neno chafu la kuregesha baka. Utamwambia hata si lazima. Makanisa ni mengi na naweza kuokolewa kwa wengine. Yeye ana makosa venye anakwambia, lakini wewe pia moyo wako ukiangalia vizuri ni moyo wa mamba. Jitafute wapendwa. Mungu akituandikia maandiko Nijitafute sana na nishuke, nikubaliane, nione, nionyeshe, alafu atengeze yeye. Tuendelee. 4.
Mstari wa 4. Je, hatafanya agano nawe ili umtwae?
Je, hatafanya agano na wewe
Nawe ili umtwae
ili umtwae
awe mtumishi wako maisha yake yote?
awe mtumishi wako maisha yako yote, maisha yake yote. Mamba kumfanya mtumishi, mamba atumiki. Hivyo ndio afaa uone moyo wako. Hivyo ndio afaa uone moyo wako. Moyo wako si wa kutumika. Moyo wangu si wa kutumika. Moyo ambao tayari umevunja amri za Mungu tangu tumboni. Moyo ambao umevunja amri za Mungu tangu bustanini mwa Edeni. So nikiwa naletwa kwa Mungu, yafaa nione hiyo picha. Huu moyo niko nao sio wa kutumika. Maanake mioyo ni miwili. Kuna moyo tunapokea kutoka kwa Adam na kuna moyo tunapokea kwa Adam wa pili ambaye ni Yesu Kristo. Tukizaliwa tuko na moyo mbaya wa Adam. Moyo wa jiwe, huo moyo hauwezi tumika kama Kristo hajaumbwa hapa ama hajaumbwa hapa. Usiende kwa Mungu kwamba kama Mungu nitumie, Mungu nitumie. Atakutumiaje na moyo bado uko hivi? Ni sawa na kwenda mbele za Mungu ambia nibariki Bwana, nibariki, nienue. Nienue wakati bado sijavuka katika mauti, niingie katika uzimani. Baraka ya kwanza fa Mungu nihurumie, nitoe katika kuzimu, niweke katika paradiso. Alafu hapo sasa mwambie Mungu akutumie. Hii ndio imekuwa shida kubwa sana na upofu mkubwa sana. Watu wengi wanataka ministry, huduma. Mungu nipatie huduma. Si vibaya, Mungu anataka kupeana hizo huduma zote. Lakini atampaje huduma mtu ambaye ana moyo wa mamba, moyo ambao bado ni mchafu? Mpaka Mungu afanye operation ndani ya moyo, ang'oe moyo wa jiwe, alafu aeke moyo msafi. Hapo muombe Mungu karama za huduma. Hata karama huwa hazipewi. Mwanadamu akiwa na moyo kama huu, lazima kwanza asikize Injili, atubu dhambi kwa uwezo wa Mungu, ageuze kutoka kwa dhambi, amwamini Kristo, atolewe dhambi, apate Roho Mtakatifu. Sasa ndani ya Roho Mtakatifu ndio kuna karama za uinjilisti, za ualimu, za uombezi, za uponyaji, hizo zote. So niangalie, moyo huu hakuna chochote Mungu anapeana. Yafaa nilie wokovu. Yafaa nilie wokovu. Yule mwizi msalabani hakulia kitu kingine, alikuwa na mambo mingi sana angeweza kulia. Nipunguzie maumivu Yesu. Yesu saidia familia yangu nikitoka. Lakini alilia kitu kimoja kwa sababu ilikuwa urgent, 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 urgent ni ya haraka sana. Alijua nakufa sasa na kifo naingia jehanamu. Yesu nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu nikumbuke utakaporudi. Leo nitakuwa nawe paradiso. Aliomba kitu ambacho ni cha umilele katika nafasi yake.
Amen.
Aliomba kitu ambacho anajua hiki Yesu akinipatia mengine yote nitajaziliwa. Hivyo ndio Mungu anataka tuone moyo wa mamba. Hakuna kitu kizuri. Usiombe kutumika kama bado Kristo hajaumbwa ndani ya moyo wako. Omba Mungu vile kama yule mwizi, niwe ombi lako, niwe na wewe paradiso. Hilo kwanza. Hilo kwanza. Mengine yote Yesu Kristo atakupatia. Yesu atakupatia. Mimi si kwamba walimu, si kwamba uinjilisti. Ni Yesu mwenyewe. Anafanya nini? Anakujazilia. Lakini kile cha msingi wakitaka ndani ya moyo wako, wakiona ufalme. Maandiko yanasema kwanza tafuteni ufalme na mengine yote mtajaziliwa.
Mtaongezewa.
Ni uinjilisti utajaziliwa, ni ualimu utajaziliwa, ni unabii utajaziliwa. Ukiwa unamuomba Mungu kweli kutoka kwa moyo, ni uponyaji wa kuponya watu utajaziliwa. Lakini kwanza tunaambiwa tutafute ufalme, na ufalme utafutwi na moyo wa mamba. Lazima ushuke, lazima nishuke. Unaweza kusoma
6.
6.
Je, Wafanyabiashara watabadilisha bidhaa kwa ajili yake?
Je, wafanyabiashara.
Ni 5. Mstari wa 5. Je, utamfunga na kumfanya rafiki kama ndege?
Mstari wa 5. Rejelea tena mstari wa 5 tafadhali.
Je, utamfunga na kumfanya rafiki kama ndege
Je, utamfunga? Je, utamfuga? Utamfuga umfanye rafiki kama ndege, mamba,
au kumfunga kamba kwa ajili ya wasichana wako?
ama kumfunga kamba kwa ajili ya wasichana wako, anaeleza kama paka ama mbwa. Huyu hafugiki. Moyo wa mamba haufugiki. Yaani hauna chochote kizuri, hawezi peana kizuri, haufugiki. Moyo wa mamba haufugiki, hauambiliki, hauna chochote kizuri. Hawezi kuweka karibu na wasichana wako ama hata watoto. Manake kama mtu ameoza kwa moyo, mtu mwenye tabia mbovu, uweza mwacha na watoto wako? Hawezi. Huo ndio moyo wa mamba. Hivi ndio Mungu analiona na kuona. Hivyo ndio Mungu analiona. Next.
Mstari wa 6.
6.
Je, wafanyabiashara watabadilishana bidhaa kwa ajili yake?
Je, wafanyabiashara watabadilishana bidhaa kwa ajili yake? Wafanyabiashara ni pia fisherman. Yako inasemaje Petro? 6.
Kitabu cha Ayubu 41 mstari wake ni wa 6. Soma kwa uwezo wa Mungu katika jina la Yesu. Je, vikosi vya uvuvi watamfanyia biashara?
Ya
Watamgawanya kati ya wafanyabiashara?
vikosi vya wavuvi. Mvuvi ni nani? Tumeangalia ni kanisa Petro. Peter, kanisa church, kanisa kusanyiko la Kristo. Linaweza fanyia moyo kama biashara. Kanisa la Kristo, kusanyiko la Kristo. Moyo huu ni faida? Moyo huu si faida. Moyo huu si faida, kwa sababu moyo kama huu utaleta kitu inaitwa division. Utaleta dhambi, uovu, evils. Moyo ambao ni wa mwamba, uko na uovu. Ukiingia katika kanisa utachafua tu kanisa, na pia utafanya uso wa Mungu ukae mbali. Mungu anasema mali kuna dhambi, uso wake huwa anaficha uso wake. Mungu anaficha uso wake. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Mungu anasema huwa anaficha uso wake akiona dhambi. So moyo kama huu ukiwa katika kusanyiko umejaa uovu ndani, umejaa, utazaa tu division. Yaani haina faida, si faida moyo huu kuwa katika kanisa ama katika ushirika. Si faida moyo huu. Moyo huu waficha uso wa Mungu. Tunaambiwa wavuvi wanaweza kufanya biashara na moyo kama huu, moyo kama huu wa mamba hauwezi fanyika biashara, hakuna kitu kizuri kitatoka. Watu wengine wakiwa na moyo kama hii wako na usherati, wakialikwa katika makanisa wanakuja, kitu ambacho wanafikiria ni usherati tu. Ile praise and worship, yule mama yuko sawa, na amekuwa mamlaka tu kidogo pale, aweze kupeana neno pengine, ama ni treasurer ama ni secretary, lakini sasa moyo wake bado ni wa mama, si faida katika kanisa. Mwisho wa siku amelala na ule mama, mwisho wa siku usherati huku unaendelea, mwisho wa siku kuna mambo mingi, ama ameiba pesa. So mioyo kama hii inaulizwa, nani anaweza fanya biashara mioyo kama hii? Mungu anataka uone moyo wako kama huu. Moyo ambao una Kristo hauna tofauti na huu. Moyo ambao Kristo hajaingia ndani na kuishi. Mungu anasema ni moyo wa mamba na hauna faida katika kanisa. Hauna faida katika kusanyiko la wavuvi ambao waliofanywa wavuvi wa watu ambao ni Petro na kanisa. So nijichunguze. Hivyo ndo Mungu anataka nijione kwamba mimi sina faida. Kristo tu akiumbwa ndani yako ndio unakuwa na faida. Yesu akizaliwa ndani ya moyo wangu na moyo wako, najua ashazaliwa, najiweka tu chini. Anapozaliwa hivi, mimi ndo na mtu wa faida. Sina shaka amezaliwa, lakini najiweka nyuma sababu ya somo hili. So kama Yesu hajazaliwa ndani ya moyo, sina faida.
Hata haya yote yatakuwa tu ni mawazo, ni mawazo tu, ni elimu tu, inatoka elimu. Haitakuwa imani ya kubadilisha mtu, haitakuwa imani ya kuconvict mtu aone moyo wake, aone na atambue, na sitaki mambo mengine, atake tu kugeuka na mregelee Mungu, Mungu atoe moyo wa mamba. So hakuna faida moyo ambao una Kristo. Maana Kristo ndio faida yote kabisa. So moyo hauna faida. Next tafadhali.
7. Je, waweza kuijaza ngozi yake kwa vyuma vyenye ncha kali, au kichwa chake kwa mkuki wa kuvulia samaki?
Rejelea tena tafadhali.
Je, waweza kuijaza ngozi yake kwa vyuma vyenye ncha kali,
Waweza kuijaza ngozi yake kwa vyuma
vyenye ncha kali,
vyenye ncha kali ama micha kali?
ncha,
Ncha kali, endelea.
au kichwa chake kwa mkuki wa kuvulia samaki?
Au kichwa chake mkuki wa kuvulia samaki. Inamaanisha huu moyo hawezi kuwa tame. Yaani hawezi kuwa chini. Tame ni kama uchukue simba kutoka porini, umfundishe, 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 umfundishe. Alafu simba sasa awe anaweza kukaa na wanadamu bila kuwauma. Amekuwa tame, amekuwa tame. Tame ni T A M E. Tame. Huyu moyo kama huo hauwezi kuwa tame. Hauwezi kuwa tame moyo kama huu. Neno la Mungu ndio linatutem. Neno la Mungu linatutem. Mtu ambaye walikuwa wavuvi, Yesu ni seremala. Seremala anaenda kuita wavuvi, na wavuvi wanasikia, wanakuja wanakuwa wafasi wa seremala ambaye ni Yesu Kristo. So kuna kuwa na seremala ndani na kuna kundi la wavuvi ndani. Kuna kuwa na Bwana wa mabwana na kuna wanafunzi pale. Hawa wanafunzi wamekuwa teme. Wasiende tena kuvua samaki, lakini sasa watoke kwa bahari waende katika ulimwengu wavue watu waingize katika ufalme wa Mungu. Wamekuwa tamed. Mtu ambaye hawezi kuwa tamed ni ametolewa kwa bahari, ameletwa kwa nchi kavu avue watu. Wanaenda tu na Yesu, wakilala alfajiri amerauka kule kwa samaki. Anaendelea. Yesu anaangalia huyu ndio uko wapi? Anarudi tena kule kwa bahari. Wewe si nilikutoa kwa bahari, wewe si ulitolewa kwa uchafu. Ah, Yesu kidogo sawa sawa sawa. Anaregeshwa tena. Ah. Huu moyo hawezi kuwa tamed, ni hivyo. So angalia moyo wako. Waongozwa na neno la Mungu. Mungu anaponionya, Mungu anapokukanya, huwa anawatembe na hili neno. Si mwanadamu, si mwanadamu anakutembe. Nasema kuwa tembe na neno la Mungu. Usizini. Wafanya nini? Ah. Na si. Usiibe. Amri hiyo. Naiba. Namaanisha huo moyo ni wa mamba, ndio maana huwezi kuwa tembe na neno la Bwana. Angalia ni sehemu gani ambayo neno la Mungu. Sisemi mtu, nasema neno la Mungu. Ni wapi neno la Mungu la kukanya, la kuonyesha uovu, la kuambia ondokana na hii na bado endelea nayo? Inamaanisha moyo ni wa mamba. Yafaa niwe kama mtoto mdogo mbele ya hili neno. Mbele ya neno la Bwana nishuke. Hata kama ni adui ananirekebisha. Nikiona niko na makosa na ni adui yangu, lakini ametumia andiko hapa, kwa andiko siruki, nashuka. Endelea tafadhali.
Mstari wake wa 8.
8.
Kama ukiweka mkono wako juu yake,
Ukiweka mkono wako juu yake
utavikumbuka hivyo vita na kamwe utarudia tena.
utavikumbuka hivyo vita na kamwe hautarudia tena. Moyo wa mamba. Zingine zarekebisha mtu. Ikawa ni vita kiasi ya kwamba hautaki tena kuregelea tena kumrekebisha huyu mtu. Huo ni moyo wako, ni moyo wangu. Unaporekebishwa huwa ni vita, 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 vita. Masaa mawili, masaa matatu vita. Ni kwa sababu umepatikana na kosa na liko wazi, nimepatikana na kosa liko wazi, lakini sitaki kukubali kosa kwa sababu niko na moyo wa mamba na sijui. Ndio maana vita vinaendelea. Vita vinaendelea. Masaa mawili matatu. Hii inamaanisha moyo ni wa mamba na hujatambua ama sijatambua. Mkienda masaa matatu, Next mtu akurekebishe tena kupitia neno, mwende tena masaa 3. Next ufanye kosa hilo hilo, mtu atakuwa na nguvu tena kurekebisha. Ndio moyo wa mamba. So kuna moyo tunaweza kuwa nayo nikafikiria mimi naona niko sawa, lakini kumbe neno la Mungu lanifunua. Nisema, hiyo ni tabia yangu, kumbe kuwa na hiyo ndio inamaanisha moyo wa mamba. Basi niko na moyo wa mamba. Nianze kumlilia Bwana nikiwa na huu moyo wa mamba, anipatie moyo wake mwenyewe. Endelea tafadhali.
Mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Tumaini lolote la kumtiisha ni kujidanganya.
Rejelea tena.
Tumaini lolote la kumtiisha ni kujidanganya. Kule kumwona tu kunamwangusha mtu chini.
Tumaini la kumtisha, tumaini la kumweka chini, tumaini la kuwekwa chini, tumaini lile ninatumaini na mpendwa huyu, ili neno litamweka chini.
Kumtiisha
Tumaini la kumtiisha inasema ni kukata, ni kujidanganya.
ni kujidanganya.
Yaani nikiwa na tumaini, yaani na hii tumaini yangu niko nayo ni ya uongo, kuhusiana na ule moyo ambao huu mpendwa yuko nao. Endelea.
Kule kumwona tu kunamwangusha mtu chini.
Kumuona tu hivi, moyo wangu, moyo wako naanguka. Morris kabla Mungu amuokoe, tulikuwa tunashiriki naye. Nilikuwa nikimwona tu Morris hivi, moyo kwa uwezo wa Mungu unafanya nini? Unaanguka. Maanake mtakaa na Morris masaa 2, alafu utamwambia eleza kila ambacho umeelewa ama Mungu amekuzungumzia. Atasema sekunde 3 ama sekunde 5. Sekunde 1, 2, 3, 4, 5 amemaliza. Na masaa 2 mmekuwa naye. So ilikuwa kila wakati, kila wakati, kila wakati, kila wakati. Kiasi kwamba ilikuwa utashiriki na Morris. Moyo tayari umefanya nini? Ya, lakini Mungu alimsaidia. Mapepo yalitolewa na Mungu akamsukuma, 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 akamsukuma mwaka mmoja na miezi 7. Mpaka Kristo mwenyewe akatenda kazi yake. Na sasa Mungu anamtumia kama mwinjilisti. So ni hivyo hivyo.
Amen.
We, amina, wewe pia unaweza kuwa hivyo hivyo. Inaweza kuwa mhubiri akikaa katika kikao, moyo wake tayari umeanguka kwa ajili ya wewe, kwa ajili ya moyo wako. Moyo ni mgumu. Hautaki kuona makosa pengine. Moyo ni mgumu. Hautaki kushuka, kukubaliana na asili ya neno la Mungu. Ili iwe nyepesi, iwe kwa uwepesi. So hivyo ndo Mungu anasema hawa wavuvi wanachoka. Wanachoka katika mioyo. Endelea.
Mstari wake wa 10. Bado tuko Ayubu 41.
Ayubu 41 mstari ni wa 10.
Hakuna yeyote aliye mkali adhubutuye kumchokoza.
Hakuna yoyote aliye mkali anayethubutu kumchokoza.
Ni nani basi awezaye kusimama dhidi yangu?
Ni nani basi awezaye kusimama dhidi yake? Hakuna mtu anaweza kusimama moyo huu. Moyo huu ni ule ambao hakuna mtu anaweza kusimama. Hata mchungaji asimame, yeye aheshimu. Hata mama asimame, yeye aheshimu. Hata lakini yule mchungaji wa Mungu huenda atamsikia. Aende. Hakuna mtu anasimama kwake. Huu ni moyo wa mamba. Na utajiona ama nitajiona kwamba mimi niko sawa, mimi niko sawa. Hakuna mtu ananipanga. Lakini kwa ukweli, si kwa ubaya, lakini kwa ukweli na neno la Mungu, huo ni upumbavu. Huo ni upumbavu mkubwa sana. Manake maneno yanasema, neno linasema mtu mwerevu ama mwenye busara hupokea makaripio, bali mpumbavu huwa hayapokei. Mtu yote ambaye yuko na moyo kama huo, ajali, nitakupeleka polisi wewe. Ajali, sawa, acha tumalizane. Akamwambia polisi, si shida, twende huko. Hajui kama ana moyo wa nani? Wa mwamba, wa mamba. Alafu shida ni anaamini anaokoka kama yuko mbali, yuko karibu sana na kuingia katika lango, ama ni mwinjilisti, ama ni mwalimu, ama ni mtumishi. Ya yuko na moyo wa mamba, na mtu ambaye yuko na moyo wa mamba haingii paradiso. Mamba ni kitu najisi. Mamba ni kitu najisi. Mambo ya Walawi inaeleza hivyo. Mamba alikuwa aliwi, ni kitu najisi. Na moyo wake hauingii paradiso. So hakuna mtu anaweza kusimama. Je, huyo ni wewe?
Huyo ni mimi. Je, niko na break huwa. Moyo wako uko na break kwamba huyu ni mtu ambaye yuko katika serikali, amepewa mamlaka na Mungu. Huyu ni dereva amepewa mamlaka na Mungu kwa hili gari. Yule ni mwalimu anafundisha watoto wa shule, sasa niko na kiasi kwake. Yeah, hiyo ni ishara moyo, ni ishara kwamba moyo wako haufanani na mamba. Lakini kama hujui uniform, hujui cheo cha mtu ambaye amepewa na Mungu, hujui ni mtumishi yule pengine, ikiwa ni uongo ni sawa, kama ni uongo akaribiwe. Lakini kama ni wa kweli kabisa na wa Mungu anamzungumzia ndani, angalia moyo wako. Endelea.
11. Ni nani mwenye madai dhidi yangu ili nipate kumlipa?
Ni nani mwenye huu moyo huwa uko tayari kulipa? Ni moyo uko tayari kulipa. Kabla hata hujaongea tayari asha nini? Ashakupatia jibu. Kabla yani ni moyo ambao haujashuka kusikia, kunyenyekea. Ni moyo tayari uko tayari kupeana malipo. Moyo wa mamba.
Kila kitu kilicho chini ya mbingu ni mali yangu.
Kila kitu kiko chini ya mbingu ni mali yake. Huu ndio moyo pia. Mungu akitaka ataniokoa, ataniokoa. Kila kitu ni chako. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu wa wewe mwenyewe. Kama ni paradiso, kama Mungu ametaka nitaingia, mbingu ni yako. Kila kitu kiko chini ya mbingu ni chako. Moyo huu wa mamba. Naweza ona ni unyenyekevu, lakini si unyenyekevu. Biblia nitasoma tu wakati nataka. Acha mambo mingi. Hii moyo wa mamba huu. Omba. Wewe ndio unaweza kuomba pia. Twendeni uinjilisti. Nakuja baadaye, tangulieni. Nashukuru sana neno la Mungu. Alifichi mioyo yetu. Natuonyesha nione, nikiri, nitubu, niwache, niingie katika laini. Ya, neno la Mungu linaonyesha moyo.
Amen.
Unaweza sema nani ni mzuri sana, lakini sio uzuri wake. Taangalia kama yuko na moyo wa Kaini ama moyo wa mamba. Na ujiangalie. Next.
12.
Na nijiangalie pia. 12.
Sitashindwa kunena juu ya maungo yake,
Sitashindwa kunena juu ya maumbo yake,
nguvu zake na umbo lake zuri.
nguvu zake na umbo lake zuri. 13.
Ni nani awezaye kumvua gamba lake la nje?
Twasoma Ayubu 41, sasa hivi tuko mstari wa 13, rejelea tena tafadhali.
Ni nani awezaye kumvua gamba lake la nje?
Ni nani awezaye kuvua gamba lake la nje? Hapo tuwe makini. Nani anaweza kuvua gamba lake la nje?
Ni nani awezaye kumsogelea na lijamu?
Nani awezaye kumsongelea? Nani awezaye kumsongelea? Nani anaweza kuvua gamba lake? Angalau Wakolosai. Wakolosai, nani anaweza kuvua gamba? Nani anaweza kuvua gamba? Wakolosai 2 mstari wa 11. Gamba.
Wakolosai 2 mstari wa 11. Katika Kristo pia mlitahiriwa kwa kutengwa mbali na asili ya dhambi.
Katika Kristo tulitahiriwa. Tulitahiriwa kwa kutengwa. Nani anaweza kuvua gamba la moyo kama huu? Huu moyo ni moyo ambao haujatahiriwa, moyo ambao uko na dhambi, moyo ambao haujatahiriwa. Tunaambiwa nani anaweza kuvua gamba? Nani anaweza kuutahiri? Nani anaweza kufanya tohara katika moyo kama huu? Kuvuliwa gamba ni sawa na kuvuliwa kwa moyo wa dhambi ama mwili wa dhambi. Wakolosai 2 mstari wa 11, unaweza kusoma tafadhali.
Katika Kristo pia mlitahiriwa kwa kutengwa mbali na asili ya dhambi,
Katika Kristo tulitahiriwa kwa kutengwa mbali na asili ya dhambi,
si kwa tohara ifanywayo kwa mikono ya wanadamu,
si kwa tohara. Tohara ni kuvuliwa kwa mwili wa dhambi. Tohara si kwa tohara inayofanywa katika mikono ya wanadamu,
bali kwa ile tohara ifanywayo na Kristo mwenyewe.
bali kwa tohara inayofanywa na Kristo mwenyewe. Hivyo ndo Mungu anasema. Mungu anasema moyo kama huu, je, waweza kuutahiri? Waweza kuhubiria injili ya Yesu Kristo? Magamba yavuliwe, magamba yavuliwe. Huo moyo wa jiwe ama mwili wa dhambi uvuliwe.
Moyo huu ni mgumu sana. Naeleza moyo huu kutairiwa na gharimu tu Mungu. So uko na moyo kama huu. Nitajuaje niko na moyo kama huu mgumu ambao hautairiwi? Nitaangalia miaka ambayo nimemtafuta Bwana, miaka ambayo Bwana amekuwa akipigana na wewe. Wakati wa Noa Mungu alipigana na wanadamu, Roho wa Mungu alipigana na wanadamu miaka 100 na watu wengine wanaamini ni 120, lakini katika maandiko ukitafuta vizuri 100 iko wazi kabisa. Miaka 100 Roho wa Mungu anapigana na watu, watu dhambi waingie kwa safina miaka 100. So mioyo ilikuwa kama mioyo ya mamba. Kaini pia ni vile vile, anaambia usimue, anaambia dhambi iko katika lango la moyo wako na inakutamani, anaambia hivyo, lakini moyo wake ni kama wa mamba.
lako.
Neno la Mungu aliingia ndani ya moyo wake. So hivyo iko na wanadamu. Ni neno la Mungu lilionyesha, nikiri, nitubu, niwache. So hivyo ndo Mungu anasema. Next tafadhali, Ayubu. Unaweza soma 15. Ayubu 41:15. Ayubu 41.
Ayubu 41 mstari wa 15. Mgongo wake una safu za ngao zilizoshikamanishwa imara pamoja.
Yeah. Unaweza kusoma yako Petro.
Nasoma kitabu cha Ayubu 41 mstari wake wa 15. Soma kwa uwezo wa Mungu katika jina la Yesu. Magamba yake yenye nguvu ndiyo fahari yake.
Magamba yake.
Magamba yake yenye nguvu ndiyo fahari yake.
Yeah.
Yamefungamana pamoja kama kwa kufungwa kwa muhuri.
Ya Kizungu inasema his scales are his pride. Pride. His scales are his pride. Pride ni neno la kiburi. Yaani anajivunia, majivuno yake yako katika gamba lake. Unaona hili gamba? Hili gamba. Hili gamba. Anajivunia kwa sababu hili gamba ni gumu. Hili gamba ni gumu sana, hili gamba. Ni gumu sana hili gamba. So anajivunia hili gamba. Hili gamba ni gumu sana. Hili gamba hili ni gumu sana. Sasa hili gamba ndio inakuwa kama kiburi chake. Kiburi. Hili gamba. Moyo wa mama uko hivyo hivyo. Nahubiri Mungu huku, lakini ndani ya moyo. Ama naenda ushirika ama katika kusanyiko, lakini vita vinatoka hapo hapo makanisani. Mara ngapi tumeona hizi vita, watu wanapigana kweli, viti vinainuliwa, watu wanapigwa mpaka wanapeleka hospitali, wanapelekwa hospitalini, damu inamwagika kanisani. Moyo ni wameingia kanisani lakini hawajatambua kuna moyo wa mamba. Hatari kubwa. Sasa huu moyo ukipata nafasi sasa unaonekana. Unaona kumbe niko na moyo kama huu nilikuwa sijui. Vita vitatokaje kanisani? Na maana kuna mioyo ambayo iko tofauti pale katika kanisa. Mtu anakuambia naweza weka Biblia chini nikakuonyesha. Naweza weka wokovu chini alafu ukanijua mimi ni nani. Sasa shindwa anashindwa akiweka chini ataupataje? Atauregeshaje tena? Manake mtu akiwa ameokolewa akifutwa katika kitabu cha Mungu, akifutwa huwa haregeshi tena. Inaitwa reprobation. Unakataliwa mbali na Mungu baada ya kuokoka. Ukirejelea uovu wako unaendelea bila toba, Mungu anakufuta mbali. Na akikufuta hawezi kukuregesha tena. Sasa yeye ama mimi nasema nitaweka wokovu chini, alafu nikushughulikie, alafu nichukue wokovu niweke juu. Hiyo ni kiburi kikubwa sana. Ukishaweka chini kama umekatwa, huwezi regeshwa tena. Ya hiyo iko wazi katika Waebrania 6 soma 1 mpaka 9 huko. Utaona hayo. Acha tusonge mbele. Pride ni nini? Nini inakufanya uwe na majivuno? Pride, majivuno, pride. Pride. Nini inakufanya uwe na pride? Nini inakufanya uwe na pride? Nini inakufanya uwe na majivuno? Weza kuwa na moyo wa mamba na uko na maandiko. Hayo maandiko ikawa ni kama majivuno.
Weza kuwa na moyo wa mamba na ukawa na elimu, ukawa na nuru, lakini bado moyo ni wa mamba. Sasa ikawa hiyo ni kama pride, ama naweza kuwa na fedha, chochote kile. Angalia pride yako iko connected na nini? Kama si najivunia tu msalaba, pride inafaa iwe tu katika msalaba, ile kazi Yesu Kristo amefanya. Hiyo ndio inafaa kiburi, inafaa mimi niwe nayo. Hiyo ndio inafaa nijivunie na wewe ujivunie. Lakini kama kuna chochote ambacho kinafanya uwe na kiburi, basi moyo ni wa mamba huo. Huyu mamba anatumia ngozi yake. Hii ngozi ndio inamfanya awe na kiburi kwa sababu ni ngumu na anaweza gonga mnyama mwingine. Ngozi, pride. Inaweza kuwa cheo kanisani, chochote kile. Lakini kama moyo ni wa mamba, hiyo cheo haikufaidi lolote. Next tafadhali. Waweza soma 16. Kitabu tunasoma ni Ayubu
Ayubu 41 mstari wa 16, nitasoma kwa uwezo wa Mungu katika jina la Yesu.
16.
Jinsi yalivyoshikamana hata upepo hauwezi kupita kati.
Hapa tuwe makini jinsi alivyoshikamana haya magamba
Hata upepo hauwezi kupita kati.
Ya hapa tuwe makini sana, kuna vitu Mungu anataka nione na uone. Moyo kama ukiwa umeshikana, huu moyo mgumu sana, umeshikana, Mungu anatuonyesha na magamba. Haya magamba yameshikana, ni moyo umeshikana kiasi kwamba upepo, yasema upepo, si ndio? Upepo haiwezi penya. Upepo ni nini?
Neno.
Upepo ni nini? Upepo inafaa ipenye, unaona hapa. Upepo inafaa ipenye ifikie moyo. Chora kama moyo hapo. Samahani, tutachora na nyekundu. Upepo inafaa ipenye. Upepo inafaa ipenye. Hewa ipenye ifikie moyo. Moyo uhuishwe. Kuhuishwa ni ku give life. Moyo upewe uzima. Moyo ukiwa mgumu, ukiwa katika dhambi, ukiwa katika kutokuamini, moyo ukiwa mgumu, Mungu akivivia, haifiki kwa moyo. Yabaki tu kwa ufahamu. Haifiki kwa moyo ikuvivie, ikupatie imani kiasi kwamba una furaha ndani ya moyo, uamini wewe na Mungu mmemalizana kupitia Kristo Yesu. Na uishi maisha matakatifu na unakiri kweli mimi nimeokolewa. Uvivio pumzi, Mungu anapumua neno lake. Neno lake ni pumzi. Mungu anapumua, Mungu anapulizia, Mungu anapulizia. Moyo ni mgumu, condition ya moyo ni mgumu. Haivivii. Magamba ni magumu. Moyo umeshikana. Moyo wa mamba. Angalia Genesis 2:7 yaongea kuhusiana na Mungu akamvivia Adam. Adam aliviviwa. Moyo wa Adam haukuwa kama wa mamba. Moyo wa Adam haukuwa na magamba. Moyo wa Adam haukuwa mgumu wenye kiburi. Mungu alivivia tu, Adam akapokea akiwa mavumbi. Adam alikuwa amekufa, Mungu akamvivia. Hewa ya Mungu, pumzi ya Mungu ikaingia. Haikuzuia na magamba, haikuzuia na moyo mgumu. Mungu anasema unaposikia sauti yake, unaposikia pumzi yake, anapokupulizia na neno lake, neno lake ni pumzi, linapokupulizia, weka moyo wako free. Sike moyo wako mgumu. Soma tafadhali.
Mwanzo 2 mstari wa 7.
Mwanzo 2 mstari ni wa 7.
Bwana Mungu alimuumba mtu kutoka mavumbi
Bwana Mungu alimuumba mtu kutoka mavumbi ya ardhi.
ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai puani mwake,
Mungu akampulizia pumzi Adam, pumzi puani mwake.
naye mtu akawa kiumbe hai.
Adam akawa kiumbe hai. Adam akahuishwa. Moyo soft, moyo uko chini, moyo umenyenyekea, kiburi kimeondolewa. Pumzi ya Mungu ikafika. Neno la Mungu ni pumzi. Mara ngapi Mungu amekuwa akikupulizia? Akipulizia. Akinipulizia. Moyo stone heart, moyo mgumu. Hewa ipiti, hewa ipiti. John 20:22. John 20:22. Ikifika unaweza kusoma tu tafadhali.
Yohana 20:22. Naye alipokwisha kusema haya,
Naye alipokwisha kusema haya, Yesu akawavivia.
akawavuvia.
Alipomaliza kusema yale maneno Yesu alikuwa amesema, Alafu akawavivia. Yesu akawavivia wanafunzi wake.
Akawaambia,
Akawaambia wanafunzi wake,
pokeeni Roho Mtakatifu.
pokeeni Roho Mtakatifu. Yesu aliwavivia. Maandiko anasema neno la Mungu ni pumzi. Neno la Mungu ni pumzi. Hili neno limekuwa likikuvivia. Hili neno limekuwa likikuvivia. Ni action gani? Ni reaction gani? Ni kuathirika kupi kumekuwa kukikuaffect kiasi ya kwamba hiyo pumzi imeingia katika moyo na umeuishwa, umekuwa kiumbe nafsi, kiumbe hai katika ufalme wa Mungu. Yesu anasema aliwavivia, akamwambia pokeeni Roho Mtakatifu, uvivio. Haya magamba ni magumu kiasi ya kwamba Yesu akivivia kupitia maandiko. Hapa ni pagumu sana. Haipenyi katika moyo, haipenetrate katika moyo ili uzima ufanyike. Posa ya moyo. 1 Timothy 3:16, natumai kifika tu mtu yote anaweza kusoma 1 Timothy 3:16.
Timotheo wa kwanza 3:16, tutasoma kwa uwezo wa Mungu. Bila shaka yoyote,
Soma wa pili, Timotheo wa pili, si wa kwanza, Timotheo wa pili 3, Timotheo wa pili 3 mstari wa 16.
Timotheo wa pili 3:16. Tusome kwa uwezo wa Mungu katika jina la Yesu.
Ya.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu, lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kwa kuwaadhibisha katika haki.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuadhibisha katika haki. Rejelea tena hii agano lingine. Asante kwa hiyo Petro.
Waraka wa pili wa Timotheo
Waraka wa pili wa Timotheo 3:16
3:16, kila andiko limevuviwa na Mungu na lafaa kwa mafundisho.
mpaka hapo. Kila andiko limeviviwa na Mungu na linafaa kwa mafundisho. So kila andiko ambalo Mungu analisoma kupitia watumishi ambaye ni Petro, ambaye ni kanisa, liko na pumzi. Pumzi. Kila andiko ni pumzi ya Mungu. So John 3:16 ikisomwa inafaa ipulizie pumzi katika moyo wangu, nafsi yangu, niamini Injili, niviviwe mimi niliyekufa katika dhambi, wewe uliyekufa katika dhambi uhuishwe. Uwe na ushuhuda katika jinsi umekutana na Yesu Kristo kupitia John 3:16. Jinsi John 3:16 imekuwa geni katika moyo wako na imekubadilisha. Lakini kama John 3:16 haipati nafasi, ina maana ni pumzi ya Mungu, lakini magamba ni magumu. Moyo ni mgumu, ni stiff heart. Acha turudi kwa Ayubu. Kiri, tubu, geuka kutoka kwa huo. Ayubu 41, tuangalie mstari wa 17.
Ayubu 41 mstari wa 17, zimeunganishwa imara kila moja na nyingine,
Zimeunganishwa imara kila moja na nyingine. Hii imeunganishwa na hii, hii imeunganishwa na hii, hii imeunganishwa na hii, hii imeunganishwa na hii, hii. Zimeunganishwa imara. Imara hapa ziko imara kweli kwa sababu zimeunganishana. Pumzi ya Mungu haiwezi penya. Next.
zimeng'ang'aniana pamoja wala haziwezi kutenganishwa.
Zimeng'ang'aniana pamoja. Hii inang'ang'ania hii, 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 hii. Haziwezi kutenganishwa. Hazitenganishwi na sword ambayo ni neno la Mungu, panga. Itenganishwe alafu mpenyo upatikane. Neno la Mungu liingie, kwa sababu huu moyo bado utabaki umekufa kama haya magamba bado yatabaki yameshikana, yameshikana. Pumzi Mungu anapumzika, anapulizia, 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 lakini magamba yanazuia. Moyo unabaki mfu, unabaki dead. Moyo unabaki dead. Dead in sin. Umekufa ndani ya dhambi. Sisi Mungu apulizi, Mungu anapuliza, neno lake ni pumzi, anapuliza kila siku. Hii pumzi inafaa kwa marekebisho, maonyo na kutufundisha jinsi tunapaswa tutembee katika haki mpaka Kristo atakapokuja.
Amen.
18, 19, waweza soma 19 tafadhali.
Ayubu 41 mstari wake wa 19, mienge iwakayo humiminika kutoka kinywani mwake, cheche za moto huruka nje.
Rejelea tena.
Mienge iwakayo humiminika kutoka kinywani mwake, cheche za moto huruka nje.
Cheche za moto. Rejelea yako Petro. Ayubu 41 mstari wa 19.
Hebu 1 mstari wa 19 tusome kwa uwezo wa Mungu katika jina la Yesu. Mienge iwakayo kutoka kinywani mwake,
Miwenge
mienge iwakayo kutoka kinywani mwake,
ya endelea.
na macheche ya moto huruka nje.
Cheche za moto. Mtajuaje niko na moyo wa mamba? Nini kinatoka hapa? Cheche za moto. Naomba cheche za moto. Moto. Moto unatoka hapa, moto. Moto. Kwa nini moto unatoka hapa? Moto unatoka hapa kwa sababu ya moyo. Kile ambacho kinatoka nje ya mdomo ni kile ambacho kinatoka kwa moyo. Yale yamejaa hapa yatatoka wapi? Yale yamejaa hapa yatatoka huko. Ya watu wengi wanapenda matusi. Ni kwa sababu moyo umejaa matusi. Moyo ni wa mamba. Sasa kile ambacho kinatoka kwa mdomo, kile ambacho kinatoka tu kwa mdomo inaonyesha huyu mtu yuko na moyo aina gani. Aidha ni moyo wa Kaini ama moyo wa mamba ama moyo wa Yesu Kristo. Maneno laini, maneno masafi. Haimaanishi si eti watu wanafanya ushoga pale, wanafanya ulevi pale kama kule ambako tumekuwa, alafu tunaenda na maneno laini. Haiendi hivyo. Haiendi hivyo. Moyo kama huu hauhitaji maneno laini. Moyo kama huu unahitaji panga la Mungu. Unahitaji kugongwa. Mungu haugongi. Neno la Mungu ni nyundo. So moyo kama huu hauhitaji eti kitu kama brush. Moyo kama unahitaji nyundo. Neno la Mungu ni nyundo. Haya magamba yapigwe, yapigwe, yapigwe mpaka njia ipatikane. Pumzi ifike katika moyo, moyo uoshe, utakaswe, uokolewe. Ndivyo hivyo. Dhambi inakuwa ikemewe, ikaripiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndo Mungu anasema.
Amen.
Mimi nisiogelee kwa usherati, nasema tu. Naogelea, tunaogelea, naogelea. Alafu mpendwa ananionya usherati. Naambia mpendwa, mbona unanionya na sauti kubwa? Mbona unanikemea kemea hivi? Na amenikemea mfano kama mara 10. Mimi niko na kiburi sana, niko na moyo wa mamba. Nafaa nimwambie mpendwa, paza sauti yako zaidi kwa sababu umenionya zaidi na sisikii. Huu moyo wangu ni kama huu. Hebu ongeza hiyo sauti ndio uvunje vizuri moyo wangu. Lakini sana sana ukiwa uko kwa makosa na umeambiwa mara nyingi na unapoamua hata kwa upole, unaona kama ambaye siko sawa hapa. Unaona kama hiyo inamaanisha moyo huu ni wa mamba. Sio kitu zaidi ya mara 5, zaidi ya mara 3, alafu mara ya 6 ukiambiwa ndio unawaka, unawaka, cheche zinatoka, cheche pa, moto unatoka pa. Inamaanisha moyo ni wa mamba na uko mbali sana na Yesu Kristo. Si kwako, si kwangu. Ni kitabu Mungu ameniandikia na ananiambia tafuta moyo wako Griffiths. Ni kitabu Mungu ametuandikia, anatuambia sisi sote hapa tutafute mioyo yetu na tukubaliane na Mungu. Cheche zinatoka. Romans, unaweza soma Romans. Umefika Romans 3:13 na 14. Romans 3:13 na 14. Cheche zinatoka, unaweza soma tafadhali.
Warumi 3 mstari wa 14. Nasoma kwa uwezo wa Mungu katika jina la Yesu. Vinywa vyao vimejaa laana na uchungu.
Vinywa vyao vimejaa, vinywa vimejaa laana. Vinywa vimejaa. Moyo wa mamba ni vinywa vimejaa laana na uchungu, laana na uchungu
16
Nimesema 13 na 14.
14.
13 na 14.
Oh, basi namba 14, acha nende 13.
Sawa, 13.
13 nasema koo lao ni kaburi wazi,
Mungu anasema koo lao, koo ni kaburi wazi, koo.
kwa ndimi zao wametumia ila.
Mtu mwenye moyo wa mamba koo lake ni kaburi wazi, koo. So chochote ambacho kinatoka kwa kaburi wazi ni matusi, ni harufu mbaya mbele za Bwana. So Mungu anasema kile ambacho kinatoka kwa moyo huu hakistahili.
Ni nini?
Sumu ya fila i chini ya midomo yao.
Sumu matusi, sumu majibu ya kiulimwengu.
14.
Mpaka hapo ngoja. Ngoja kidogo mpaka sumu. Sumu, maneno gani ambayo yako na yangu tunatoa? Tunaambiwa katika kitabu cha Yakobo, mdomo ni kiungo kidogo lakini kinaweza washa moto ulimwengu mzima. Kinywa, mdomo. So sumu inapatikana katika moyo. Mtu ambaye yuko na moyo wa mamba, sumu inapatikana hapo. Sumu ipo tu hapo, inangoja tu itemwe. Na ni mtu yuko tu anakungoja uanze. Usipoanza anashika kuona anzi huyu, anangoja uanze. Ukianza tu sumu. Nijiangalie, ujiangalie. Je, niko hivi? Je, nimekuwa hivi? Na kama nimekuwa hivi, basi ni sawa na Mungu ananionyesha mimi nimekuwa na moyo wa mamba, basi nifanye nini? Niendelee kukiri mbele za Bwana. Mungu niondolee moyo wa mamba. Mungu nisamehe, niondolee tabia chafu. Nigeuze Bwana, nionyeshe Kristo Bwana. Nishuke na nisitake tena. Endelea tafadhali.
14. Vinywa vyao vimejaa laana na uchungu.
Vinywa vyao vimejaa laana na uchungu,
15. Miguu yao ina mbio kumwaga damu.
miguu yao ina mbio kumwaga damu. Umefika 14 peke yake, 14 peke yake.
14 peke nasema vinywa vyao vimejaa laana na uchungu.
Vinywa vyao vimejaa laana na uchungu. Kinywa kimejaa laana, laana na uchungu. Yote yatoka wapi? Yote yatoka katika moyo, moyo. So mtu mwenye moyo wa mamba, haya yote yanaonekana: matusi, sumu, laana, uchungu. Hakuna neno zuri unaweza ukota kwake. So hiyo ni wewe, huyo ni mimi. Next tunazarudi Ayubu 41, unaweza soma verse 20. Ayubu 41 verse 20.
Ayubu 41 mstari wake wa 20. Nasoma kwa uwezo Mungu katika jina la Yesu.
Yeah.
Moshi hutoka katika mianzi ya pua yake.
Hapa kwa pua, huyu ni mwanadamu. Hapa kwa pua moshi unatoka. Watu wengine wakikasirika, watu wa mpira sana sana, kwa anacheza mpira, wakicheza mpira, wakicheza mpira, alafu akanyagwe. Amke na hasira. Maanake damu iko mbio, damu yachemka. Sasa moyo unapiga haraka. So mpaka watengwe, kama unaweza kupigana hapo, unaweza pigana haraka alafu watengwe. So huwa moshi ama moshi inaashiria hasira, hasira kali. Unaweza kuwa unarekebisha tu kwa upendo, unawaka kweli mpaka unashindwa unaambia tu mtu basi aishi. Ya, hii hasira kali. Endelea.
20. Moshi hutoka katika mianzi ya pua yake
Moshi toka katika mianzi ya pua yake.
kama nyungu ikitokota
Nyungu, nyungu, sio nyungu ikitokota. Ikitokota nyungu ile ambayo inatoka huwa ni moshi, ama sufuria. Uko umeweka maji, wamama sana sana wakiweka maji kwa sufuria kama wanataka kupika sima. Usahau kidogo ichemke sana, ukija kutoa kile kifuniko hivi, waona maji yametokota koto koto koto, alafu ule moshi unafanya nini? Unapanda. So Mungu anafananisha moyo wa mamba na mtu ambaye yuko na moyo wa mamba na ile hasira iko ndani yake huwa inawaka hivi. Endelea tafadhali, ama kama imeisha ni sawa.
na manyasi ya wakayo.
Na manyasi ya wakayo. Acha tuendelee 21.
Pumzi zake huwasha makaa
Pumzi zake, pumzi ile hasira yuko nayo, pumzi yake huwasha makaa. Pumzi,
na miali ya moto kutoka kinywani mwake.
miale ya moto hutoka kinywani mwake. Miale tumeangalia, na pia tunaweza angalia Zaburi, msomaji wa haraka 58:4, bado inaongea kuhusiana miale 58, Zaburi 58:4.
Zaburi 58 verse 4. Sumu yao ni kama sumu ya nyoka,
Sumu yao, sumu ni kama sumu ya nyoka.
Kama ile ya fira ambaye ameziba masikio yake.
Kama ile ya fira ambaye ameziba masikio yake. Fira ni nyoka. So sumu yao ni kama sumu yao, sumu ni kama ile sumu ya nyoka. Fira ni nyoka mkali sana. Nyoka. So sumu, maneno ambayo yanatoka kwa vinywa vyao yamejaa sumu, na sumu hiyo ni kama ya nyoka. Ikigonga moyo wa mtu inaua moyo wake. Manake ni maneno ya sumu yakiingia katika moyo wa mtu yanaua moyo wa huyo mtu. So niangalie maneno yangu yamekuwa vipi kwa nafsi za watu. Manake fira, nyoka mwenye sumu akikuuma utakufa, ile sumu itaenda. Na kuna maneno pia mtu akitoa yakigonga moyo wa mtu yanaua huyu mtu. Vile vile kama nyoka wa fira anaweza kuuma mtu. Ndio maneno yangu na yako, tukiwa na moyo wa mamba, ambao wengi wetu tuko na huu moyo wa mamba, tukirusha neno ni sawa na nimeumwa na nyoka wa fira, ama ni sawa umeumwa na nyoka wa fira. Yaani nyoka wa fira yuko hapa akikuuma, na mimi nikitoa neno langu nikikupatia, moyo wangu ukiwa hivi, basi hakuna tofauti. Hata afadhali nyoka wa fira ameuma mwili. Hili neno ambalo limetoka kwa kinywa changu, ovu potovu, likibwagwa kwa moyo wako linaua kabisa moyo wako kiroho. So unaweza ona penye maneno yako na yako. Angalia maneno yako. Next, acha turudi Zaburi samani Ayubu 41 tuangalie 22.
Ayubu 41:22. Tusome kwa uwezo wa Mungu katika jina la Yesu. Katika shingo yake hukaa nguvu,
Katika shingo yake ukaa nguvu,
hukaa nguvu, na utisho hucheza mbele yake.
katika shingo yake ukaa nguvu,
Nguvu na utisho hucheza mbele yake.
na utisho ucheza mbele yake. Hii inatokana na ile neno ambayo inaitwa stiff neck. Stiff neck. Stiff neck ni mtu ambaye ako na shingo ngumu. Mungu aliwaambia Waisraeli, nyinyi Waisraeli mko na shingo ngumu kama mababu zenu. Hivyo ndio mimi naweza kuwa na shingo ngumu. Mtoto akiwa na moyo kama huu, shingo yake huwa ni ngumu. Mtoto ambaye shingo yake ni ngumu, uwezekano wa moyo wake ni moyo wa mamba. Shingo ngumu ambao haiwezi anguka chini, neno la Mungu likaslay, mimi nikachinjwa. Shingo ngumu imebaki tu pale pale. Shingo ngumu, angalia shingo yako, niangalie shingo yangu. Nikisema shingo haimaanishi hii. Hii inaweza kuwa nyepesi, inaweza kuzunguka. Hata inaweza enda huku. Izunguke hata 360, lakini hata moyo ukiwa mgumu, Mungu bado anasema hiyo shingo ni ngumu. So Mungu akisema shingo anamaanisha moyo. Shingo ambayo haiendi chini, neno la Mungu i slay. Shingo ngumu. Next. 23.
23. Manofu ya nyama yake hushikamana, yanakazana juu yake, hayawezi kuondolewa.
Rejelea tena.
Manofu ya nyama yake hushikamana,
Manofu
ya nyama yake hushikamana, yanakazana juu yake,
kushikamana yanakazana juu yake,
hayawezi kuondolewa.
yameshikana, yameshikana, hayawezi kuondolewa. Moyo ambao umeshikana, moyo mgumu. Sawa sawa. Waweza soma 24.
Moyo wake una uimara kama jiwe.
Ya Mungu anasema moyo wake ni imara kama jiwe. Tuko pamoja? Moyo wake ni imara kama jiwe,
Naam, naam, imara kama jiwe la chini la kusagia.
imara kama jiwe la chini la kusagia. Yesu anasema moyo wake, moyo ni kama jiwe. Jiwe. Jiwe gani? La kusagia. La kusagia ni lile Yesu alitoa hukumu akasema mtu yote ambaye anapotosha watoto wadogo, Luke 17:1 inaongea kuhusiana mtu yote ambaye anawapotosha wale wadogo, huyo mtu anafaa afungue jiwe la kusagiwa alafu atupe katika bahari. So Yesu anasema huu moyo anaufananisha na ile hukumu ya mtu ambaye anapotosha wengine. So moyo huu wafananishwa na ile hukumu ya jiwe la kusagia. Sasa anasema huu moyo ni afadhali tu jiwe la kusagia Ni afadhali lifungwe tu jiwe la kusagiwa litupwe. Huu moyo haufai. Huu moyo haufai, hivyo ndio Yesu Kristo anasema. Moyo huu haufai. So sifai kuendelea kuwa na moyo huu. Yesu anasema jiwe la kusagiwa hafai lifungwe katika hii. Jiwe zito kabisa lifungwe, litupwe katika bahari. Moyo haufai kumtumikia Mungu moyo. So nisikae na moyo huu, nimeona tabia hizo ni za moyo huu, alafu naendelea tu kukaa, naendelea kukaa, naendelea kukaa, naona tu niko sawa. Nahubiria wengine, na mimi naona tu niko sawa na niko na moyo wa mamba. Huu moyo unafaa ufungwe jiwe la kusagia. Yafaa nione hivyo, sifai kutolerate moyo kama huu. Sifai kucompromise na moyo kama huu. Sifai kuhesabu masiku nikiwa na moyo kama huu. Sifai kulala na kupata usingizi nikiwa na moyo kama huu wa mamba, maana mwisho wake ni jehanamu katika ziwa la moto. So ukiangalia Zakaria 7, hatuko mbali sana kumaliza. Zakaria 7 unaweza soma 12.
Zekaria 7 mstari wa 12. Wakaifanya mioyo yao migumu kama jiwe ngumu, na hawakusikiliza sheria au maneno ambayo Bwana mwenye nguvu zote aliyatuma kwa njia ya Roho wake kupitia manabii waliotangulia. Kwa hiyo Bwana mwenye nguvu zote alikasirika sana,
Wakaifanya mioyo yao,
kuwa migumu kama jiwe.
yaweza fanya moyo wako kuwa mgumu. Hiyo ni uwezo Mungu amekupatia. So nisiseme Mungu akipenda atanitolea huu moyo. Zakaria 7:12. Nisibaki kusema Mungu akipenda atatoa huu moyo. Mungu anataka kutoa huu moyo. Anataka utoe, hautaki, haupendi, ndio maana anaonyesha hatari zake. So nisibaki hapo niseme Mungu akitaka atauondoa. Hiyo ni kiburi. Mungu anataka kuondoa. Je, mimi nataka kuachilia uondolewe? Anakuambia ukisikia sauti yake kupitia Injili ya Yesu Kristo usifanye moyo wako kuwa mgumu. Ya unaweza angalia, unaweza kusonga mbele. Tuangalie 26 26 hii.
Ayubu 41 mstari wake wa 26.
Ayubu 41:26.
Mtu akipiga kwa upanga
Mtu akipiga kwa upanga
haumwingii,
haumwingii,
wala fumo
wala fumo wala mshale
wala mshale wala mkuki wenye ncha.
wala mkuki wenye ncha. Waweza soma Waibrania 12. Mungu anasema mkuki, Mungu anasema upanga. Mtu akimpiga upanga, mtu akipiga upanga hauingii, haufiki katika moyo, haufiki katika moyo. Mtu akipiga upanga, upanga ni neno. Neno la Mungu ni kama upanga, lina makali na linakata kuwili. Neno lilikuwa linahubiriwa, neno linahubiriwa, neno halifiki kwa moyo kwa sababu moyo ni mgumu, moyo ni mgumu. So huyu mnyama akipigwa panga hakuna lolote. Unaweza kusoma tafadhali Waibrania 4:12.
Waebrania 4 mstari wa 12.
Unaweza soma.
Kwa maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, lina makali kuliko upanga wowote wenye makali kuwili. Hivyo linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho, viungo na mafuta yaliyo ndani yake. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Ya neno la Mungu ni kama upanga. Ayubu tumesoma 41 mstari 26. Upanga haumwathiri huyu mnyama. Upanga haumwathiri huyu mnyama. So mtu ambaye yuko na moyo wa mamba, neno la Mungu likipiga alimwathiri. Hata sikia ziwa la moto ataona ni mambo ya kawaida haya. Mkutano mwingine somo lingine. Mkutano mwingine somo lingine. Moyo wa mamba huu. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Linafaa likate, linafaa likukate. Lakini moyo ambao haukatwi na neno la Bwana, then huo ni moyo wa mamba. Umefanya sugu. Haya magamba haya. Next, umeongea kuhusiana na mkuki. Mkuki haufanyi chochote hapa. Mkuki. Mungu anaongea kuhusiana na mkuki. Mungu ako na mkuki katika Zaburi. Zaburi Psalms 7:11. Tutaangalia pia mpaka 13.
Mungu anaongea kuhusiana na mkuki. Anamchukia mtu muovu kila siku. Alafu anaongea kuhusiana ametengeza mkuki kwa huyu mtu muovu. Unaweza anza tafadhali 11.
Zaburi 7 mstari wa 11 hadi 13. Mungu ni mwamuzi mwenye haki.
Mungu ni mwamuzi mwenye haki.
Mungu aghadhabikaye kila siku.
Mungu ako na hasira. Ya kimombo inasema Mungu yuko na hasira na mtu muovu kila siku. Mungu yuko na hasira na mtu muovu kila siku. Huyu mtu ni muovu, yuko na moyo wa mamba. Mtu ambaye yuko na moyo wa mamba, Mungu ako na hasira na yeye. Next.
Kama hakutuhurumia atanoa upanga wake.
Kama hakutuhurumia, Mungu atachukua upanga wake ambao ni neno lake, upanga pia physically, upanga ambao anauzungumzia,
Ataupinda na kuufunga uzi upinde wake.
ataupiga ama ataupinda.
Ataupinda
Ataupinda, yes, ataupinda
na kuufunga uzi upinde wake.
na kuufunga uzi upinde wake.
Ameandaa silaha zake kali.
Ameandaa silaha zake kali,
Ameweka tayari mishale yake ya moto.
ameweka tayari mishale yake ya moto. So mpaka hapo ni sawa. Neno la Mungu ni kama mishale ya moto. Lakini kwa huu mamba mishale haina nguvu. Kwa nini? Haifiki hata kwa moyo wake. So mtu mwenye moyo wa mamba, neno la Mungu, mishale ya neno la Mungu, toka kwa uzinzi, toka kwa hii tabia, hii kiburi, geuka kutoka kwa, haifiki kwa moyo wake, bado anaendelea tu na kiburi chake vile vile. Bado anaendelea tu na jeuri lake vile vile. Bado anaendelea tu yale yale maisha alikuwa. Baada ya maonyo bado yuko pale pale. Ina maana hata mishale ya Mungu haifiki moyo wa mamba. Endelea. Samani, hata turudi katika Ayubu 41. Turudi katika Ayubu 41. Hata tuangalie 27.
27 inasema chuma ukiona kama unyasi
Yes, anaona chuma kama nyasi.
na shaba kama mti uliooza.
Chuma. Hapa kuna chuma ya chuma. Yaani niwe naona hii chuma kama nyasi. Hii inamaanisha moyo wake ni mgumu zaidi. Mpaka akiona chuma anaona kama nyasi. Na akiona nyasi ataona nini? Ataona tu kama hewa. So moyo unaweza kuwa ndani yako. Moyo mgumu kiasi ya kwamba hili neno la Mungu, yaani waliona si kitu, jana muona si kitu. Ziwa la moto, na mbona unaingia kwa ziwa la moto? Uko na moyo wa mamba, anaona tabia za moyo wa mamba zinaonekana kwangu na hata sioni ziwa la moto kama kitu. Mungu anasema huo ni moyo wa mamba. Huyo ni moyo wa mamba. Naona ziwa la moto, naona hii ziwa la moto ni kama nyasi. Moyo mgumu sana. Moyo mgumu sana. Ambao neno la Mungu aliathiri jehanamu, kuzimu, ziwa la moto milele, mapigo ya Mungu. Naona tu. Mungu anasema ni moyo wa mamba. Kiri mbele za Bwana, geuka, tubu, achana naye. Endelea kusikiza injili ya Yesu Kristo. Mungu atengeze njia, nafasi, aondoe magamba, aondoe moyo wa kutotahiriwa, aeke moyo ulio sawa. Waweza soma 28, Ayubu 41:28.
Tutasoma Ayubu 41 mstari wa 28.
Ya
Kusema kwa uwezo wa Mungu katika jina la Yesu. Mshale hauwezi kumkimbiza,
mshale tumeona, mshale wa Mungu haumkimbizi, neno la Mungu alimkimbizi. Next.
na mawe ya uteo kwake, mawe ya uteo
Mawe ya hii inasema sling. Sling ni hivi, sling. Sling. Inasema slings, slings. Hii ni ile Daudi alitumia kumwangusha Goliathi. Daudi alitumia hiyo. Alitumia hiyo na akamwangusha nani? Akamwangusha Goliathi. So inasema huyu mnyama sling iliyomwangusha Goliath, huyu mnyama haimtishi, haimwangushi. Moyo kama huu ni moyo mwovu, hata afadhali moyo wa Goliathi ambao aliangushwa na sling. Aliangusha na hii. Lakini huu moyo wa mamba hauangushwi hata na jiwe la Goliath, la Daudi katika sling. Endelea.
kwake hugeuka kuwa kama makapi,
Na
kwake hugeuka kuwa kama makapi.
kwake ugeuka kuwa kama makapi. Makapi ni ule uchafu wa maragwe ama mahindi. Ile ni soft sana, mepesi sana makapi. Sasa ni jiwe la Daudi kwake, jiwe ambalo lilimwangusha Goliath kwa huyu mnyama ama kwa moyo kama huu, ni kama makapi, ni kama maganda ya mahindi umemrushia.
Moyo mgumu, moyo mgumu. Na ni moyo wa mwanadamu. So niangalie sana, nichunguze moyo wangu sana, nitubu mpaka hiyo asili ya moyo mgumu. Si wewe, si mimi. Next tunaweza angalia 29.
Marungu huhesabiwa kama mabua,
Marungu. Marungu hesabiwa kama
mabua,
mabua.
naye hucheka mshindo wa mkuki ukitupwa.
Ya, akitupiwa mkuki ama neno la Mungu likimuonya, ya naona ni vichekesho tu. Ni sawa na mtu namuongelesha kweli. Yuko katika hatari ya kuingia jehanamu, lakini anacheka tu. Anacheka tu. Anacheka tu, haoni hatari kama juzi natumai. Kuna watu wanacheka tu kufanya uinjilisti. Wengine walikuwa wanaleta, wanasikia wanahukumika, wengine wamenyamaza, wengine wanaleta kelele, Mungu anawanyamazisha kwa neema zake. Wengine pia walikuwa wanacheka tu. So ndivyo hivyo, inaweza kuwa kwako, inaweza kuwa kwangu. Neno la Mungu ni nyundo. Nyundo kazi yake ni kubonda. Halina effect, halina effect katika moyo huu wa mamba. Unaweza soma 30.
30 nasema pande zake za chini ni kama vigae vikali, hutandika malazi kama kuweka chombo cha kupuria nafaka juu ya matope.
Rejelea tena tafadhali.
Pande zake za chini
Pande zake hapa. Hapa pande za chini ni kama
kama vigae vikali,
vigai. Vigai ni chupa. Waona hii? Hii ni kama chupa kali, chupa. Chupa. Ni kama chupa. Ni kama chupa kali. Ni kama chupa kali. Huku chini, huku lower part. Lower part chini. Huku ni juu na huku ni chini. Huku chini ni kama chupa kali.
hutandika malazi kama kuweka chombo cha kupuria nafaka juu ya matope.
Yeah. Akipita kwa matope hivi ya kimombo, waweza soma hii, waweza soma hii.
Ayubu 41 mstari wake wa 30. Sehemu zake za chini kwenye tumbo zina menomeno na mapengo kama vigae vya chungu,
Zina meno meno na mapengo, vile tumechora meno meno na mapengo kama vigai. Eh?
zikiacha buruzo kwenye matope
Akipita kwa matope ona miburuzo, miburuzo, ona miburuzo, matope landa, ona miburuzo. Akipita hivi miburuzo. So
kama chombo chenye meno cha kupuria.
kama chombo chenye meno ya kupuria.
Cha kupuria.
Hii ni sehemu mbili ya mwanadamu, sehemu ya ndani na sehemu ya nje. Sehemu ya ndani vigai viko ndani, vigai ndani ya moyo. Hapa katika moyo inaweza kuwa na vigai, maneno, maneno machafu, maneno, maneno, moyo ambao haujaridhika, kiburi ya kinakuwa tu ndani, sehemu yake ya chini. Sehemu yetu ya chini ya mwanadamu ni moyo. Moyo uko ndani, nje unaniona, nje unaniona, nje nakuona. Lakini sasa Mungu anaongea kuhusiana na sehemu yake ya ndani, sehemu yake ya chini. Anasema sehemu ya chini ndani kuna kama vigai, vigai. Na Yesu anasema kile ambacho kimejaa ndani ya moyo hutoka nje. Sehemu yake ya chini, sehemu yake ya chini kuna vigai. So kuna mtu mmepatana tu hapa, lakini ndani ya moyo kuna vigai. So kile yale ambayo anatoka kwa mdomo wake ndio utajua huyu mtu kumbe ndani ya moyo yake kuna vigai. So angalia moyo wako katika sehemu ya chini. Niangalie moyo wangu katika sehemu ya chini. Waweza kuwa umeweka kitu inaitwa grudge, grudge. Vigai inafanisha pia na grudge. Hii kienda akipita na alama. Waweza kuwa au mtu akukufurahisha jana ukaimezea. Kesho ukuta ukaimezea na umwambii ukaimezea. Alafu mmekutana sasa, sehemu yako ya ndani kuna vigai. Alafu anza kuvitoa sasa. Juzi kwanza ulinikatia ndio nilikuwa nakuangalia tu. Jana ukanisukumia ile ndio nilikuwa nakuangalia tu, usingemwambia hapo hapo kama hakuna vigai katika sehemu yako ya chini ama yangu ya chini. Ile siku kwanza ulinikanyaga. Hata mtu pengine hata hajui kama alikukanyaga. Wewe alikukanyaga ukaiweka vigai.
Vigai, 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 vigai vinajaa katika moyo. Mungu anasema moyoni, moyo wa mamba. Malizana na mtu hapo hapo. Umetenda hii hapa si sawa. Itakuwa saa zingine pia hekima inaweza tumika. Waweza angalia tabia ya mtu ukaivumilia, alafu akaendelea na tabia ile ile vile vile Mungu anafanya. Sasa ndo akalishwa chini, alafu anaambiwa kumbuka hapa ulifanya. Hiyo inakubalika. Lakini hii tunaongea ni kuhusiana na kitu ambacho walikosea na mimi naeka kwa moyo, walikosea naeka kwa moyo, alafu naja na vigai, haifai hivyo. So moyo tuangalie Luke Yesu anaongea kuhusiana na vigai vikiwa ndani ya moyo vitaonekana. Luke 6:45. Sehemu ya chini ya huyo mnyama, sehemu ya chini ni kama vigai. So sehemu ya chini ya mioyo yetu inaweza kuwa kama vigai. Sifai niishi na moyo huo. Wakristo walio ndani ya Kristo waishi na mioyo kama hiyo. Moyo wa mamba tunafaa tuutubu. Unaweza soma tafadhali?
Luka 6:45. Vivyo hivyo mtu mwema hutoa mambo mema kutoka kwenye hazina ya moyo wake,
Hivyo hivyo mtu mwema hutoa mema katika hazina ya moyo. Moyo ni sehemu ya chini, sehemu ya chini, sehemu ya ndani. Endelea.
naye mtu mwovu hutoa mambo maovu kutoka kwenye hazina ya moyo wake.
Naye mtu mwovu hutoa maovu kutoka kwa hazina ya moyo wake. Sehemu ya chini ya mnyama kuna vigai. Sehemu ya mtu muovu ya chini huwa kuna uovu. Maneno yatakayotoka, mashtaka yatakayotoka.
Kwa kuwa mtu hunena kwa kinywa chake yale yaliyoujaza moyo wake.
Kwa kuwa mtu hunena kwa kinywa chake yale yaliyoujaza moyoni mwake. Kimjaao mtu ndicho hufanya nini? Ndicho humtoka. So hapa sehemu ya chini kukiwa na vigai, moyo wa mamba, matusi yataonekana huko. Hivyo ndio Mungu anasema. Acha tuangalie Ayubu 41, tuko 30, 31.
31. Huvisukasuka vilindi kama sufuria kubwa ichemkayo, na kukoroga bahari kama chungu cha Mariamu.
Ya, rejelea tena.
Huvisukasuka vilindi kama sufuria kubwa ichemkayo,
Huvisukasuka vilindi vilindi kama sufuria ichemkao
na kukoroga bahari kama chungu cha Mariamu.
na kukoroga bahari kama chungu. Hii inaashiria high temper, high temper, boiling. Chochote ambacho inachemka inaashiria high temper. Ya kimombo inasema 31, he maketh the deep to boil like a pot. Hii ni hasira, hasira, and he maketh the sea like a pot of ointment. Hii ni hasira, hasira ambayo inafanya mchafuko, hasira, mchafuko, mchafuko, mchafuko. So tuangalie 32. Ayubu 41:32, unaweza soma.
Anapopita nyuma yake huacha mkondo unaometameta,
Anapopita nyuma yake huacha
mkondo unaometameta.
mkondo unaometameta.
Mtu angedhani vilindi vilikuwa na mvi.
Rejelea mtu.
Mtu angedhani vilindi vilikuwa na mvi.
Mtu angedhani vilindi vilikuwa na mvi.
Mvi.
Unaweza soma 33.
Hakuna chochote duniani kinacholingana naye.
Hakuna chochote duniani kinacholingana na, yaani haezi fananishwa. Huu mnyama, huu moyo hawezi fananishwa na moyo wote ule.
Yeye ni kiumbe kisicho na woga.
Yeye ni kiumbe. Yeye ni kiumbe. Hapa tuwe makini, kiumbe kisicho na uoga. Warumi naongea, Warumi 3 mstari wa 18. Huyu mnyama haogopi. Huyu mnyama haogopi. Hivyo ndio Mungu anasema. Hakuna hofu katika macho yake. Warumi 3 mstari wa 30 na samani. Warumi 3 mstari wa 18. Warumi 3 mstari wa 18. Fika unaweza kusoma.
Hakuna hofu ya Mungu machoni pao.
Hakuna hofu ya Mungu machoni pao. Huyu mnyama ana hofu. Mtu ambaye yuko na moyo wa mamba ana hofu, haogopi Mungu. Hahofi Mungu, maneno yake hata hahofi Mungu. Hahofi kama Mungu anakaa ndani ya watumishi wake.
Haofii kama Mungu anakaa katika kusanyiko la watakatifu. Haofii uwepo wa Mungu. Kama Mungu anasema na moyo wa mamba. Moyo wa mamba. Watu kama hawa ni wengi hawahesabiki. Ingia katika madhehebu, nimeingia kanisani kama msherati, najua mimi ni msherati na naenda kanisani. Na niko kanisani katika uwepo. Neno la hubiriwa na chat kwa simu na mwanaume ama mwanamke. Utatoka saa ngapi? Nitachelewa kidogo. Naona pastor leo mahubiri yameshika. Na kungoja basi, niko nyumbani, wewe utapita sawa, nitakuja. Endelea kuningoja. Alafu asema pastor atamaliza saa ngapi? Niende nikafanye uzinzi ama usherati. Hakuna hofu. Huu ni moyo wa mamba. Na wengi wako hivyo kanisani. Wengi. Nyimbo ambazo tunasikiza kwa simu za ulimwengu. Kuna siku moja tulienda tukiwa Baptist, tukaenda Nyali Baptist. Sisi tulikuwa Curtis. Na sina hofu hii iko isema hapo. Tulipokuwa tunaenda sisi tulikuwa waimbaji. Tulikuwa tunaweza kuunganisha mashairi alafu tukamsifu Mungu katika hayo mashairi. Tulikuwa wasanii wa gospel, tulikuwa tunaweza ingia gospel kanisani tukahubiri, rap. Ukisikia mambo ya dunia tunaweza toka kidogo, alafu tukaenda tukarap katika ulimwengu, tukisema tunafundisha walimwengu. So tulikuwa huko na huko. Tulipokuwa tumeenda Baptist Nyali, sasa sisi tulikuwa Kongowea, sasa tukatoka tukaenda Nyali. Mmoja wetu akapeana simu yake. Nyimbo yake ilikuwa kwa simu. So akaenda kwa jukwaa. Akawa anangoja ile nyimbo iimbwe. Yule DJ ajui, akafinya next. Next, ile nyimbo next. Kila mmoja alifunga masikio. Ah! Maanake ilikuwa nyimbo ya mwimbaji mmoja mwenye matusi kweli, mchafu kweli. Yeye mwenyewe aliaibika kweli. Yaani sisi wenyewe mpaka tukashtuka. Akasema licha kuwa sisi tulikuwa tunaona ya kawaida, lakini watu wengine waliona hapana, hii si kawaida. Mimi mwenyewe na mwenzangu ambao tulikuwa pumbavu sana, tulichukua nyimbo instrument ya ulimwengu ya matusi kabisa, tukawa tumpatie huyu DJ aicheze. Hapo si ugenini, hapo ni Kongowea kwenyewe. Tumpatia tu, tuko tayari tu pale. Tuko tayari kabisa. DJ akasema njooni kidogo. Hii ichezeshe hapa. Mwambie yeye ndio ichezeshe. Akasema hii ni secular ya matusi kabisa. Akasema hii sitahitaji. Hii kabla hiyo hiyo. Akasema acha niwatafute tu nyingine. Akasema okay sawa tutafutie. Akatafutia nyingine hapo tukaimba naye. So uwezoona mioyo yetu ilikuwa kama ya mamba yenyewe. Lakini hatuoni, tuko na upofu. Naye ndio yote yanafanyika makanisani. Uovu tofauti tofauti. Naja kanisani na najua nimetoka uzinzi. Na naoga tu. Mwingine anafanya punyeto masturbation na anaenda kanisani. Mmoja alikuwa anafanya hivyo tukiwa tunatafuta moyo wake. Anafanya masturbation akioga ndio aende kanisani. Moyo wa mamba. Na naona tu niko sawa mimi. Vile sisi tulikuwa tunaona tupenda ile nyimbo ichezeshwe tuko sawa. Lakini tuko na moyo wa mamba. Ndio maana bila Mungu kutafuta moyo wangu nione huu ni moyo wa mamba. Nafanya ukiri mbele za Bwana na niache. Nitajuaje? Nitaendelea hivyo hivyo. So tunaweza soma 30. Umesoma Romans 3:18. Yeah. Hakuna hofu katika macho yao. Hakuna hofu. Hajui wapi ni club na wapi ni kanisani. Na ndio hivyo leo. Ukichungulia kanisa hivi leo, alafu toka hapo hapo nenda ukachungulie club, hautaona tofauti.
Yaani umeona kanisani ndio utaona pale pale club nguo ni fupi, matiti yanaonekana. Club ukiangalia nguo ni fupi, matiti yanaonekana. Hakuna hofu ya Mungu. Sliti ziko huko ndani ya kanisa, huko pia ziko sliti. Lugha inatumika pale kanisani haina tofauti na ile ya klabu. Date zinaendelea pale kwa klabu ndio zinaendelea pale kanisani, ni jengo tu. Hakuna hofu. Hofu ya Mungu ni kuhofia uovu kiasi kwamba sitaki kufanya uovu na izalishwa nyasi kama venye Mungu alilisha Nebukadneza nyasi. Hofu iko hapa ya Mungu. Na hofu ya kutaka uwepo wa Mungu usipotee. Wale ambao wako ndani ya Kristo. Nijua nikianguka kwa usherati, uwepo ambao nilikuwa nao jana sitakuwa nao kesho nikianguka leo kwa usherati. Nasema huo uwepo wa Mungu sitaki uondoke. Niko na hofu, nakaa katika neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, 30, acha tuangalie 33. Ayubu 44, Ayubu 41 33.
Hakuna chochote duniani kinacholingana naye.
Hakuna chochote duniani kinacholingana naye.
Yeye ni kiumbe kisicho na woga.
Yeye ni kiumbe kisichokuwa na hofu. Hiyo tumeangalia. Acha tuangalie 34 sasa. Ayubu 41 34 tukimalizia.
Yeye huwatazama chini wale wote wenye kujivuna.
Yeye watazama chini. Waona wale wote wanaojivuna. Yeye ni kama baba yao. Yeye yuko juu, anawaangalia wale wote wanaojivuna.
Yeye ni mfalme juu ya wote wenye kiburi.
Yeye ni mfalme. Yeye ni mfalme juu ya wote wenye kiburi. Yaani wote wenye kiburi, yeye ndo ametengezewa crown. Yeye yuko na crown ya wote wenye kiburi. Crown. Huyu ni mtu gani? Kwanza, huyu ni mtu ambaye harekebishiki. Mwenye crown ni mtu ambaye harekebishiki. Ndio huyo mnyama, ndio huo moyo. Mimi ama wewe urekebishiki. Na Mungu akijaribu kukurekebisha katika kweli. Sisemi mtu ajaribu kukurekebisha katika njia ya kinafiki, usikubaliane na mtu kama huyo. Lakini anapokurekebisha kwa njia ya kweli, umefanya hili kosa kweli, alafu mtu anakurekebisha, inafaa urekebishike. Huyu ana crown ya ufalme. Ni mtu ambaye harekebishiki na neno la Mungu, ni mtu haonyeki, haonyeki. Umeona watu ambao wamekuwa hapa, wako watu ambao hawaonyeki. Nisijione tofauti nikiwa na yeye. Yeye anaweza kuwa makosa makubwa, haonyeki, mimi pia nikawa na makosa ambao sionyeki. Sote tuko gora moja. Je, waonyeka? Je, naonyeka katika haki? Ili neno likinionya. Ya, mtu mwenye kiburi haonyeki na neno la Bwana, haezi kwa chini na neno la Bwana, cannot be tamed, cannot be tamed. Neno la Bwana haliwezi mweka chini. Usizini atazini, usiibe ataiba, usio na miungu mengine atakuwa na miungu mengine. Jamani, tusichelewe, atachelewa, na hakuna lugha yoyote, hakuna dharura yoyote. So nisiwe hivyo, usiwe hivyo. Moyo wa mamba ni mwenye haki kwa macho yake mwenyewe, righteous according to his own eyes. Yani mimi naona hivyo iko sawa, na hata nikiamua kwa wengine sirekebishiki. Ikiwa iko sawa, nikiamua iko sawa, inafaa nirekebishike. Lakini ikiwa sawa, nikiambiwa haiko sawa, wacha vile sawa Mungu ameiweka. Mfano Mungu anasema karibia watu wenye mioyo hii, hiyo iko sawa, nenda ukakaribie. Usijaribu kutumia maneno soft soft hapa. Wako soft ni wale wameshuka. Wameshuka, na Mungu anajua moyo, anajua soft na anajua moyo mgumu. Anajua mahali Mungu ataweka makaripio na anajua mahali Mungu ataongea katika uwepesi, lugha nyembamba. Hiyo yote ni kazi ya Bwana.
Amen.
So unaweza ni mtu ambaye pia njia ya Bwana ina makosa kwa macho yake. Yaani neno la Mungu linakosa kwake, yeye anaweza lirekebisha. Hakuna mtu muovu kama huyo. Huyo ndio mtu mwenye kiburi na amepewa crown. Yaani mtu ambaye anaweza rekebisha mali hata kwa Yesu. Ukiwa tuna moyo huo, waweza mrekebisha mpaka Yesu. Mungu anasema huo ndio moyo wa kiburi kabisa. Basi huo ndio moyo wa Kai, Moyo wa mamba tumeuangalia, na acha tuombe Mungu atupatie toba katika hii siku ya kwanza ya semina ya kwanza. Nakushukuru wewe Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako, mtakatifu wa Israeli. Asante Mungu, maana juu yako hakuna mwingine isipokuwa wewe, mtakatifu wa Israeli. Mungu, tunaomba Bwana, neno uliolinena wacha likafanye kazi ndani ya mioyo yetu. Nenda ukatuonyeshe sehemu yote ambayo tumekuwa na moyo wa mamba, tuweze kukiri uovu huo, kutubu, kuachana nao na kuweka imani kwa kazi ya Yesu Kristo aliyoifanya pale msalabani, na kuoshwa, kutakaswa Bwana, na kuhesabiwa haki pasipo chochote tulichokifanya Bwana. Asante kwa wale watakaosikia. Asante kwa wale ambao wamesikia. Asante kwa neema hii. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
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 Asante Bwana.